KMC wa 2025-26. Tumetazama duru la kwanza limetamatika tayari, tunakwenda duru la pili. Malengo yenu kama wachezaji, mmejiandaje kwenda kukamilisha hili duru la salama?
Kwanza tunakuelekea ni kugumu kwa sababu kila mtu anahitaji kushinda mechi zake. Kila mtu mechi inakuwa ni kama fainali. Sisi wenyewe tumejipanga kitimu mmoja mmoja kwa ujumla, kila siku tunakana tunaongea, yeyote yule tutaenda kukutana naye iwe ni kama fainali na tuweze kupata pointi tatu, kwa sababu tunakoelekea mchezo itakuwa ni migumu.
Unaona ugumu zaidi kushinda ule raundi ya kwanza ambao mmemaliza?
Ya, ugumu utakuwepo kwa sababu kila mtu saizi anahitaji kujinusuru, anahitaji kuchukua ubingwa, kila mtu anahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo tunakwenda kumalizia msimu lazima uwe mgumu sana.
Nyinyi kama wachezaji, labda pengine mkikaa kwa pamoja huwa mnazungumza kitu gani?
Kitu kikubwa ni kuiweka sehemu salama timu ya watu, kwa sababu malengo yetu sisi ni yawe kama msimu ulioisha. Kwa hiyo bado hatujafikia, tuko nafasi ya juu zaidi. Tunajitahidi kila mchezaji mmoja mmoja aweze kupush ili tuweze kufanya vizuri kama msimu ulioisha.
Kwa upande wako binafsi, katika mechi ambazo tumeona umepata nafasi ya kucheza katika duru la kwanza uliweza kufunga magoli, lakini pia uliweza kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kama nakumbuka. Msimu huu hapa hivi, naamini kwamba duru la pili una nguvu zaidi ukijitazama, umekaa vizuri kiafya, yani kisaikolojia, kimwili na kiafya.
Kwa sababu nilianza vibaya, sikuanza vizuri kwa kutokana na majeraha ya mguu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilipoanza kupata nafasi niliweza kufanya vizuri. Namuomba Mwenyezi Mungu nisiweze kupata tena majeraha ili niweze endelee kufanya vizuri zaidi.
Kwa hiyo bado unatumikia majeraha?
Hapana, nishapona sasa hivi.
Upo vizuri kabisa kuweza kucheza.
100%. Yaani nipo vizuri 100% kuisaidia KMC ili iweze kupata matokeo.
Mashabiki wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee mengi, ila kwanza support yao waweze kuja uwanjani. Kila mtu anahitaji afanye vizuri, lakini kwangu mimi nahitaji nifanye vizuri zaidi. Kwa hiyo support yao ni muhimu kiujumla ili tuweze kufanya vizuri na kukamilisha kuweka timu ya watu salama.
Ukiwa kama winga, pengine ni fullback gani ambayo ukikutanaga naye na kupaga changamoto sana, unasema nikutana na fulani kisanga?
Wengi tu, lakini sio sana vile, kwa sababu mimi winga yangu mjanja mjanja, umeingia ndani umefanya hivi, sio winga yule ukae pembeni moja kwa moja, hapana. Umeingia ndani umefanya mambo mengi ya kiwinga, so kwamba winga yule moja, kwa hiyo kukutana naye na kukutana naye sio mara nyingi sana. Fullback yoyote yule anaweza kuwa mgumu, lakini sio wagumu sana ile kivile.
Kuna yule mmoja yani unasema huyu nikutana naye, mfano ukisema tuseme sasa Lanso ungekuwa anacheza tofauti, timu tofauti na KMC, ungesema mimi nikutana na Lanso huwa ananisumbua sana. Sasa tunataka tujue wa timu pinzani.
Ya, timu pinzani labda Shomari upande wa Simba, kwa sababu mkongwe, ana experience nyingi, kacheza mashindano mengi, kacheza kwa muda mrefu, kwa hiyo kumpita inahitaji utumie akili. Yeah.
Wewe kama mchezaji, pengine ni mchezaji gani ambaye anacheza ligi kuu ya Tanzania huwa anakuvutia?
Chama na Feisal wawili.
Umeona Chama hapa leo?
Yeah, nimemuona.
Ukipata
Napenda anachokifanya kwa sababu anafanya vizuri. Yaani anafanya kile kitu ambacho mimi ninachokipenda.
anajua
Vizuri sana na Feisal. Yeah.
Feisal Salum.
Yeah.
Na ukipata labda nafasi ya kucheza timu moja na Feisal ama Chama, unaamini utakuwa bora kama wao?
Yeah, kwa sababu ndio malengo yangu mimi, wewe kwa sababu anaweza na yeye ni mwanadamu na mimi nahitaji niwe kama yeye na nifanye vizuri. Ikitokea siku nimecheza nao yoyote yule timu moja, nitacheza na mimi vizuri.
Ukipata nafasi labda ya kucheza, ya kukutana na Chama, pengine kitu gani utamwambia?
Nitamwambia anachokifanya mimi nakifurahia sana kwa sababu ni mchezaji ambaye mimi ninayemkubali automatically katika wachezaji wanaocheza NBC.
Na ukijiangalia na uchama Chama hivi ndani,
Kama kawaida. Kama kawaida. Feisal wewe usimsahau.
kuna kitu ambacho ulishawahi kufanya labda ukajutia kucheza mpira?
Hapana, sikumbuki. Yeah, sikumbuki. Yaani mara nyingi sana labda timu labda inapofungwa, unajua timu ikiwa inatokea inapata matokeo mabovu, yani kuna muda unahisi tu kitu kibaya, yani kwa nini inakuwa ni sisi? Yani sometimes mawazo yanakupelekea mbali, unaweza kukaa ukafikiria kwa nini sisi tu, au siku ambayo umeamka umecheza vibaya, kwa sababu kila mtu anahitaji acheze vizuri. Kwa hiyo unakuwa yani moyo wako unakuwa unasononeka kutokana na kile kitu ulichokifanya. Ila siku ukiamka ukifanya vizuri, yes, kila mtu anaona ukifanya vizuri kazini, basi kazi inaenda vizuri.
Ulishawahi kuwaza kuacha kucheza mpira kwa siku za hivi karibuni?
Hapana. Hapana, sijawahi. Nahitaji nicheze kwa muda mrefu. Bado nitacheza yani bado.
Ukipata nafasi ya kuambiwa ucheze timu yoyote bara la Afrika, utachagua kucheza timu kutokea nchi gani?
Bara la Afrika labda South au hiyo Misri. Yeah.
Role model wako ni nani?
Afrika au Tanzania?
Katika mpira kwa ujumla.
Katika mpira Ronaldinho. Yeah. Yeah.
Bwana, hem zungumza neno moja kuelekea mashabiki wa KMC pamoja na mashabiki wako.
Neno moja kwangu mimi ni kuwaomba waweze kuja uwanjani na waweze kutusapoti ili tuweze kufanya vizuri kiujumla. Pia mashabiki wangu, sasa hivi niko vizuri, sina injury, sina chochote, sina matatizo, sina nini. Nitafanya vizuri na imani na nitawafurahisha mashabiki zangu.
Nawatakia kila la heri.
Amin, inshallah.